Ali Kiba na Amina, je, mambo ni shwari kwa sasa? Hilo ni swali kubwa ambalo watu wanajiuliza na kukosa majibu, kwa sababu location ya Ali Kiba kwa weekend hii hapa ilikuwa inasoma kule Mombasa, Kenya. Hatujajua kama amerudi ama vipi, lakini weekend hii ameispend akiwa kule. Of course sio hii, ila hii ambayo naizungumzia Jumapili, Jumamosi, Ijumaa, yani mazingira yake yalikuwa yanasomeka kule Mombasa, Kenya, na tukaona namna ambavyo yuko na watoto wake Kian na Kamran, yani yule mtoto wa kwanza kwa Amina pamoja na mtoto wa pili. Na bila shaka pale alipofikia sio hotelini, ni nyumbani kabisa kwa Amina. Unafahamu mwezi wa pili tarehe fulani hivi za kati, story ambazo zilikuwa zikivuma ni yale mashtaka ambayo Amina aliyafungua juu ya mume wake huku akidai taraka kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakitokea kwenye ndoa yake ama yalitokea kwenye ndoa yake. Yani mambo yalianza kubadilika miezi 6 tu baada ya kuolewa yeye Amina pamoja ya kuolewa Amina na Ali Kiba. Of course ya kuolewa Amina, nizungumze hivyo labda Kiswahili kwa mtanielewa. Alizungumza hivyo, sitaki kurudia sana, lakini Oprah utaelewa kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo alivizungumza, na huku akibainisha sababu za yeye kudai taraka, na akasema kabisa kama wakiachana basi atahitaji kulipwa ama Ali Kiba atoe shilingi milioni 4 kila mwezi kwa ajili ya malezi ya hao watoto. Akafunga hapo. Kwa ilikuwa tarehe 25 ya mwezi wa pili Ali Kiba aweze kwenda kule Kenya na aweze kujibu hayo madai, na watu wengi sana ndicho kitu ambacho walikuwa kikisubiri, lakini mpaka leo hii ni tarehe 7, tarehe 25 imeshapita, hatujui kitu ambacho kinaendelea. Pengine Ali Kiba alienda tayari kuzungumza, lakini je, alichokizungumza kitu gani? Mbona tunamwona yuko na furaha na familia yake? Je, Ali Kiba, Amina ameamua kusamehe? Kwa sababu watu wengi sana waliingilia kati hili swala. Watu wengi sana walikuwa hata wakienda kwenye page ya Amina kwenye post yoyote ile wanamwambia Amina, please msamehe kaka yetu, msamehe ndugu yetu. Unaona, uko unamwambia msamehe Ali Kiba. Hakuna sehemu yoyote ambayo utakayoenda ukaacha kukutana na haya. Hizi story hata uende kwa babako na mamako atakusimulia kwamba hakunaga tambarale kwenye ndoa. Yaani mambo kama haya ni lazima yatokee. Sasa ni kwa nini unashindwa kuwa na utu na utulivu kama vile ambavyo Ali Kiba amekuimba kwenye ule wimbo? Jamani wewe Amina. Watu wengi sana walimplease na kumwambia kweli kweli kwa upole. Lakini pia hatukuona kama kuna jitihada yoyote ambayo anaichukua. Watu wengi sana walikuwa wanasubiri tarehe 25. Sasa tarehe 25 imepita. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Je, mambo ni shwari, sema tu anashindwa kutuambia ama ni vipi? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni sawa, hakukatazwa kwenda kuangalia watoto wake. Ana kila haki ya kuangalia watoto wake hata kama wana tofauti. Yeye ikatokea siku ameenda kule Kenya, ni lazima tu atamwambia Amina bana. Yaani ndio hivyo, ni lazima tu ataonana na watoto wake, na ndivyo ilivyotokea. Sasa huu karibu kati ya Ali Kiba pamoja na watoto alivyoenda kwa Mombasa, Kenya, mara tu baada ya kutokea yale yote yaliyotokea, ndio vitu ambavyo vimezua gumzo na maswali na wengi sana kufikiria labda tayari mambo ni shwari baina ya watu hawa wawili. Kuna bondi kubwa sana iliyopo kati ya Kian pamoja na baba yake, yani mtoto wa kwanza yule wa Amina pamoja na baba yake ambaye Ali Kiba. Kwa sababu ya weekend ukiachana tu na kucheza pale nyumbani, alimtoa out huyo Kian na wakaenda kule kama beach hivi, bwawani nini, kwenda kuvua samaki. Alikuwa anamuelekeza hivi, ana enjoy kabisa akiwa na mtoto wake. Na hapa ndipo nilipogundua kwamba Ali Kiba alikuwa anaumia sana mara tu baada ya Amina kufanya yale maamuzi. Alikuwa anakumbuka zaidi namna ile bondi ilivyo kwake na mtoto wake. Afu leo hii akaachana na mama yake, akaachana na mama wa mtoto. Unafikiria huyo mtoto atamezeshwa kitu gani? Baadaye akaja akamsahau, wakati tayari walikuwa wanapendana yeye na mtoto wake. Yaani ukiangalia tu namna ambavyo wanaishi hapo, ama ukiangalia hizo post, unaweza kuona kabisa kwamba hata huyu mtoto anampenda sana baba yake kuliko ambavyo tunafikiria. Na ndio huenda ndio kitu ambacho Ali Kiba kilikuwa kinamuumiza sana. Na pengine alikuwa anafikiria labda okay, ningeweza kukubali Amina alivyosema kwamba nimpe taraka, lakini how about my kids? Vipi kumuhusu hata zaidi huyu Kian, kwa sababu ndiye mkubwa na yeye tunamuona ametoka naye out. Pengine huyu mtoto huyu mdogo ni kwa vile mdogo hawezi kutoka yeye na mambo mengine kama hayo. Lakini ukirudi nyuma kidogo kwenye February 19, Ali Kiba ilivyokuwa ni birthday ya mtoto wake huyu Kian, alivyokuwa anatimiza miaka 3, aliandika.
Halizuliki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka. Yote kheri. Happy birthday sana, nakupenda sana, usinisahau. Hapa kwenye usinisahau, alafu tayari Amina alishaanzisha lile wanaita nini, ule mtiti, ama tayari alishaenda kwenye mahakama ya kadhi kupeleka hayo mashtaka yake. Yani hapo ilikuwa tayari. Kwa watu wengi wakasema kwamba ina maana Ali Kiba anafikiria zaidi watoto wake, huyu Kian labda anaweza kumsahau, kwa sababu watoto unapoacha na mama muda mrefu hawezi kujua. Pengine akauliza tu mbona baba simuoni siku hizi, kwa sababu huyu ni mkubwa, itafikia stage yale ambayo ameyazoea kuyaona asipoyaona ni lazima tu atauliza. Ni lazima atapata shida kisaikolojia, yani itamuathiri. Kwa pengine kutokana na kwamba hawakuachana kwa uzuri, labda mama anaweza akammezesha sumu na mtoto akamchukia baba na akamsahau. Kwa Ali Kiba aliogopa tangu awali. Pengine alifikiria namna ambavyo anavyopendana na mtoto wake. Leo hii mtoto asimuone mara kwa mara ama asimsikie baba mara kwa mara akitajwa na mama, inakuwa ni shida kweli kule, kutokana na hiki kitu ambacho alikiandika, halizuliki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka. Yani anaamini kwamba hiyo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na akasema kabisa yote kheri. Kwa upande wake pengine alishakubali, okay, anyway umetaka hivyo hivyo, lakini sasa tunavyomuona yuko huku, pengine labda alienda kwa ajili ya hiyo kesi, ila akasema siwezi nikaondoka. Yes, siwezi nikaondoka bila ku have fun na watoto wangu. Na ni kweli amekuwa nao, kwa sababu kuna hii post hapa inaonyesha wako hapo na anamfundisha mtoto wake kuvua samaki. Aliandika pale Kian Kiba, alafu huku chini akaandika fishing. Nyingine hii hapa alikuwa anamcheka Kian Kiba alivyokuwa anaogopa wale samaki. Kuna samaki mmoja ambaye alikuwa amemshika hapa akimpa mtoto wake na alikuwa anaogopa. Katoto kanachangamka kweli kweli. Unajua kuna wale watoto wengine ukiwaona na wazazi wao, baba au mama, unaona kabisa mbona mtoto afurahi akiwa na baba, ama mbona mtoto afurahi akiwa na mama. Unaweza kuona labda hajazoea, hamuelewi, unajua. Lakini kwa Kian imekuwa ni tofauti. Anafurahi zaidi akiwa na baba yake. Huenda ndo kitu ambacho kinampa stress, na watu wengi sana walikuwa wanamshauri Ali Kiba na Amina kwamba hebu mtakapoachana fikirieni mara mbili mbili, watoto mtakuwa mmeweka katika fungu gani? Sababu watoto ni wadogo, they still need your presence. Yani bado wanahitaji ule uwepo wenu katika maisha yao, bado wanahitaji kuona mkiwa pamoja. Sasa ni kitu gani ambacho mnakitengeneza? Kwa pengine wamechukua ushauri kutoka kwa kwetu sisi ama kutoka kwa mashabiki zao, kwa sababu mashabiki bana sometimes ndo hivyo. Kuna muda mwingine wanaweza sio vyote ambavyo wanaweza kuvifuata vinavyozungumzwa na mashabiki, though sometimes wanakuwa na point. Kama kwenye hili swala la Amina pamoja na Ali Kiba, jamani, kila mmoja alilivalia njuga. Si kulivalia njuga kusema kwamba waachane, hapana. Yani asilimia kubwa ya watu walikuwa wanasema hapana, hebu kaeni myajenge, kaeni myatengeneze, hakuna sababu ya ninyi kuachana. Wengi sana walishikilia hapo. Kwa pengine wamewasikiliza kutokana na afya ya watoto wao na mambo mengine kama hayo. Japokuwa hatujui kwa sababu bado hatujapata ripoti kutoka huko mahakama ya kadhi, Ali Kiba alienda kujibu kitu gani, ameafiki or not, kwa sababu hatuwezi kuamini tu kwa kuziona hizi posti. Pengine ni watoto wake wale, of course tunafahamu kwamba ni watoto wake. Kwa pengine alivyoenda kula akaona hapana, ngoje niende nao watoto wangu, niwapeleke, niwatoe out, nifurahi nao, kwa sababu sijakatazwa, sheria haijanikataza mimi kushirikiana na watoto wangu, unaona? Kwa ndo hivyo, ngoja tusubiri na tuone itakavyokuwa, lakini achilia comment yako hapo, nawe hili jambo umelionaje? Umefurahishwa na namna ambavyo huyu mtoto amekuwa na mapenzi zaidi kwa baba yake? Utaniambia kwenye upande wa comment. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph na